Tuko maeneo haya, lakini pia nataka nimpe fursa ndugu yangu anakwenda kwa jina la Frank Mangati naye pia azungumze machache tu, wakati tutaka sasa tumalize zoezi zima hili la leo. Kiongozi, naomba sasa uniambie, Mheshimiwa mbunge kafika katika eneo hili, na wewe kama ni diwani wa kata ya Pugu, una kipi kingine cha kuweza kumwambia?
Kwanza mimi niendelee kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu kwa usikivu, na wewe mwenyewe utakuwa shahidi.
Okay. Okay.
Tulikuja huku na ratiba nyingine na hii nyingine nikampandanishia watoto wa mjini wakasema nimemchomekea.
Okay.
Lakini pamoja na kumchomekea bado akaona iko haja ya kufika kwenye eneo hilo. Mheshimiwa mbunge, hapa hii barabara mimi jana nilifika na tumezungumza, na katika kukisambaza kile kifusi yako mambo tulikubaliana. Tumeelewana vizuri eh? Huyu kijana unamuona hapa, hawa ndio waliungana na wenzie wanne wakachukua hivyo vifusi kwa ajili ya kuja kuvisambaza. Na kwenye kuvisambaza ipo gharama kidogo ya shilingi 500,000. Kwa hiyo jana tulipofika tukawa tumepata shilingi 200,000. Kwa hiyo bado tunatafuta 300,000 ili kifusi hiki kisambazwe, na kutegemea mvua hizi zinakuja. Na huyu kijana ni aina ya vijana ambao kwa sasa kwenye taifa hili wanahitajika. Ujue kujiunga na wenzie wakaona iko haja ya kuleta maendeleo katika mtaa ambao wao wanauishi. Barabara hii ikiwa sawa sawa, wanapita wazazi wetu, unaona kuna wazee au kuna mama zetu wanapita kwenye hii barabara. Ukifanya hizi kazi mara zote huwa nasema tunafanya kazi kwa ajili ya maslahi ya wananchi, lakini pia humu kuna ibada. Humu kuna ibada tunavyofanya, Mwenyezi Mungu anatubariki kwa sababu tunakwenda kuwatendea mema wananchi. Na mimi niendelee kusema namshukuru sana mbunge wa jimbo hili. Mbunge amekuwa msikivu mara zote, na nirudie kusema wewe umekuwa shahidi. Umeona tumefika pale na nikamwambia bwana tupitie na hapa kidogo. Na wakati huo kuna watu wanamsubiri kule ofisini, lakini akaona ipo haja ya kutenga hata dakika 5 10 za kupita hapa. Mheshimiwa mbunge, mimi nakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki.